Karibu tena mtazamaji kwenye mjadala huu komavu kuhusiana na swala la ujumuishaji wa vijana katika vyama vya kisiasa. Kuna vyama ambavyo vimedumu kwa takriban miongo 4 sasa na kuna vyama ambavyo tayari vinaendelea kubuniwa. Hivyo basi mtazamaji, nitakuwa nawahusisha vijana hapa pamoja na wataalam wa maswala ya siasa na wachanganuzi wa siasa na sera kuhusiana mwelekeo wa taifa hili ambapo vijana ndio wenye asilimia kubwa zaidi katika ulingo wa siasa, lakini wakati mwingi tunaona kwamba vijana wanawachwa nyuma, na ikumbuke kwamba tumebakisha miezi 2 tuelekee katika chaguzi ndogo, wanasema by election, mwezi wa Novemba mwaka huu, mwaka 2025. Lakini kabla hatujazamia mjadala ambao tuko nao hapa studioni, wacha kwanza tusikilize baadhi ya vigogo wa kisiasa akiongozwa naye Fred Matiang'i ambaye huenda akawa ni mgombea wa urais mwaka 2027 akizungumzia swala la kuwahusisha vijana katika siasa.
Wondering what do you have up your collective sleeves as far as planning for the Gen Z is concerned, even for your own political machinery moving forward?
Even right now, in planning what we are doing for the elections and so on, we are working with huge groups of young people and listening to them. And when we finally develop our platform, it will include heavily and it will project the voice of young people. The discussions about Gen Z and the youth of this country are, in my view, are more about voice, participation, trustworthy delivery and participation in public affairs, and obviously the question of inclusion, addressing the issues. When the country is looted, it's not only the adults who suffer the pain of it, the Gen Zs lose even more because they are the future for whom the resources of the country should mean more. So the issues of the Gen Zs are not necessarily different from the issues of the rest of the population, but it's a question of greater inclusion and greater voice in engaging with them and the things we do. We worked on reforming the education sector in the country, we worked on providing more job opportunities in the country, worked on fine-tuning and making sure that we have a better government bureaucracy that provides equitable opportunity. If we run a government that focuses more on merit than tribe and than connections and so on, everyone benefits, including the Gen Zs.
Naam, bila shaka huyo ni aliyekuwa waziri Fred Matiang'i, na ambapo ametaja kinagaubaga kwamba ifikapo mwaka 2027 vijana ndio walio na asilimia kubwa na kufanya maamuzi katika uchaguzi ambao utakuwa unatarajiwa kufanyika, na hivyo basi kuna haja ya rasilimali ya taifa hili kupewa vijana ndiposa waweze kuisukuma taifa mbele. Labda kuwahusisha wageni ambao tayari wameshafika hapa studioni, nikianza kwa kuwatambulisha tu kwa sababu idadi sio kubwa vile. Nikianza na upande wa mwisho ni Juma Sandra ambaye ni mwanachama Young Captains, chama cha ODM kama sijakosea, na ambaye ameketi karibu naye ambaye amevalia nguo nyekundu ni Akoth Maslin ambaye ni mwenyekiti chama cha KANU Campus League, na ambaye ameketi upande wa nyuma ni Rejoice Mwambi ambaye ni mwanachama Young Wiper Patriots, na ambaye ameketi hapa ni naye Lucy Prislin Murunga ambaye ni mwanachama chama tawala cha UDA, na ambaye ameketi hapa ni Titus Kamau mwanachama wa DCP, na ambaye ninaye kule mwisho anafahamika kama Bavon Simba ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Hivyo basi mtazamaji, pia tutakuwa tunaungana naye kupitia njia ya mtandao ambaye anafahamika kama Laban Lekishon ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Atakuwa anatupa kwa undani zaidi taswira yake kuhusiana na jinsi ambavyo siasa ya taifa hili imekuwa ikiendeshwa. Ningependa kwanza, kabla sijaingia katika vyama tofauti tofauti, nisikilize kauli yake Bavon Simba kuhusiana na historia ya taifa hili. Tumeona kwamba vijana wamekuwa wakitumika kama mobilizers na wakati mwingine foot soldiers, lakini wakifika kwenye meza ya maamuzi wengi wao wanawachwa nje. Je, vijana wanajiona kama washiriki kamili wa vyama au bado ni vyombo vya kutumika na kutupwa tu na wanasiasa?
Asante sana. Kwa muda mrefu vijana wametumika kama vyombo za kisiasa, wametumika kama foot soldiers, wametumika kama mobilizers na imekuwa kwa muda mrefu kwa sababu Vyama vingi vinatengenezwa na hao watu ambao tunaita godfathers. So unapata vijana wengi hawapati nafasi ya kujijenga ndani ya vyama kwa sababu vyama vingi vinasukumwa na pesa ambao vijana hawana.
Godfathers.
Kuna ile experience na ile education ama mentorship yenye ambao pia vijana hawapati. So unapata ambapo ikifika ni ile muda wa kukaa kwa meza kugawa rasilimali ama kuongelelea mambo ya nchi ama mambo ya taifa, unapata vijana wanawekwa nje kwa sababu kazi yao inaisha siku ya election. After election imeisha, kazi ya vijana pia inaisha.
Kuna swala ambalo aliyekuwa waziri Matiang'i ametaja hapo kwamba vijana ndio wanafaa kupewa rasilimali kwa sababu miaka zinazokuja ni wao ambao watakuwa na usemi katika taifa hili. Na tumeona pia wagombea pia kama vile Rigathi Gachagua alikuwa ametaja swala la kushirikiana na vijana katika siasa zake mwaka 2027. Haya ni matamshi tu ambayo vigogo wanatoa ama huenda yakawezekana?
Shida kubwa kabisa ni hayo matamshi, kwa sababu kushirikiana na vijana haisaidii. Kuwezesha vijana kuwa na vyeo vikubwa ndio inasaidia. Wakiweza jaribu kuwezesha vijana wasishirikiane nao, kwa sababu at the end of the day, wanabaki kwa ile kenye nasema kuwatumia bado kama mobilizers. Kushirikiana na wao, hata saizi wenye unaona wanatumika kama mobilizers. Afadhali wakuwe mentored into those positions, ndio wachukue hizi nafasi. Lakini saizi wenye tunaona wao wenye wanaongea wanasema tunashirikiana na wao, lakini ukiangalia ukweli kabisa mambo venye iko kwa ground ni wanatumia hawa vijana kwa ground. Hawasaidii. Hiyo kushirikiana kwao ni hiyo yenye haisaidii kabisa.
Titus Kamau, wewe ni mwanachama wa DCP, chama chake Rigathi Gachagua. Tunawezaje tukaamini vigogo ama kigogo wa chama chako?
Kwanza kabisa mwenyekiti, rather party leader wa chama chetu cha DCP ame engage vijana katika uongozi wa DCP kwanza kabisa, ikiwemo wale ambao kama Senator Methu ama women rep wa Kirinyaga County ambao wanahudhuria ama wanakuwa engaged katika shughuli zote za DCP. So kwa hivyo chama hiki kina encourage na kinawezekana kabisa, na naweza tumia kimombo.
Hamna tatizo.
Okay. The youths wamekuwa engaged kwa DCP party na for the time being they are being given these political positions. Na for example kama Wanjiku Thiga, unaona vile amekuwa empowered, na pia the youths wa katika mobilization, not just katika mobilization, party leader Rigathi Gachagua amekuwa katika akiencourage Gen Zs, hawa vijana ambao tunatokeanga streets, amekuwa akiwa encourage that wanafaa kupigania na wanafaa ku air out their issues. Kwa hivyo si haiwezekani kwamba Rigathi Gachagua na chama cha DCP watawaacha vijana ambao wameona uwezo wao, wameona jinsi wanavyopenda nchi yao na jinsi wanataka iende mbele. Kwa hivyo hawawezi waacha nyuma.
Shikilia tu hapo. Ningependa ni mhusishe huyu mwanadada Lucy Prislin, mwanachama wa UDA. Chama cha UDA kwa kipindi cha miaka 2 ambayo imepita, maslahi ya vijana yameangaziwa?
Naweza sema ndio, lakini si sana. Kwanza nashukuru kwa fursa ya kunihusisha katika mjadala huu. Ningependa kusema kwamba UDA has many youth programs that are going on. And yeah, but the problem is they don't consider youths in these programs. They just want to use the youths, and that is not what you want outside here. Tunataka vijana waweze kuhusishwa si tu kwa kutumika kutafuta sijui mobilization ama la. Tunataka vijana waweze kuhusishwa katika majadiliano, wakuwe considered when making decision making, wapewe chance ya kusimama katika Youth Leadership Councils. Naam.
Asante sana kwa mchango huo. Rejoice Mwambie, mwanachama Young Wiper Patriots. Tumesikiliza vizuri hapa Rose Lucy akiweka bayana kwamba vijana hawajakuwa wakihusishwa katika vyama hivi. Sijui katika chama cha Wiper ni hivyo mambo yalivyo ama ni tofauti?
Asante sana kwa fursa ya kuhusika kwenye huu mjadala muhimu sana. Huu mjadala ni muhimu sana kwa sababu kama tulivyoona kwenye siku zimepita, siku fupi ambazo zimepita, ni kuwa vijana wamekuwa mstari wa kwanza kuuliza na kuulizia tena kuhusu nafasi zao za kisiasa kwenye hii nchi. Umeona vijana wa Gen Z kwenye mitaa tukipigania haki zetu na nafasi zetu kwenye siasa. Umeuliza kwamba kwenye chama cha Wiper, je, vijana wanahusishwa? Nitasema ndio, lakini mimi na nitasema lakini bado hatujafikia kiwango ambacho tunataka tuhusishwe. Mimi kwa mara kwa mara nimesema ya kwamba nafasi ya vijana sasa hivi kwenye nafasi za kisiasa si kuwa goons, si kuwa hecklers kwenye mikutano ya kisiasa. Sisi kama vijana tunasema nafasi yetu kwenye uongozi wa kisiasa ni kuketi kwenye meza za maamuzi na kufanya maamuzi ambayo yanahusisha nchi yetu na mustakabali wa nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama vijana tumekataa kuachwa nyuma.
Naam, asante sana. Akothe Maslin, ningependa pia kusikiliza kauli yako, mwenyekiti KANU Campus League, kwa sababu chama cha KANU kimekuwepo kwa kipindi cha muda mrefu, zaidi ya miongo 4.
Okay, asante sana. Kwanza nitaomba uniwie radhi niweze kuzungumza na lugha ya Kimombo.
Naam.
So before nitoe my own opinion, there is something you said about youths being used as mobilizers, especially in the political parties. In my own perspective as a youth, I feel like we as the young people, we do not know why we want to join political parties because unapata wanarika wengi hawako kwa political parties. They are waiting for hiyo period ya kuingia election ndo wakuje waingie, because most of them think that political parties are there for doing election. And I feel like viongozi pia wameshajua kwa these people do not know the main reason why they're supposed to be in political parties. So wanangojanga tu hiyo time ya siasa ikikuja watumike tu kama mobilizers, because I don't think if I as a young person, I know my own right, I know exactly what I'm supposed to be doing, siwezi kubali mtu kunitumia kama mobilizer. And I would just want to appreciate KANU because KANU wame include youth, because ukiangalia mwenyekiti cha wanarika in KANU, she's actually 23 years old. And most, in fact, kwa KANU Youth League wote ni wanarika, wengine bado hata wako shule, mimi moja wao. Na unapata tukienda pale tunawaambia sisi tunataka nini kama wanarika, because tukisema ukweli, in political parties they also want something from the youths, and youths will also want something from the political parties. So when you join a political party, they will ask you as a young person, what are you bringing on the table as a young person? And I feel like that is you as a young person who knows exactly what they are bringing there and what they want. I don't think they can actually use you as a mobilizer if you know exactly what you want. Yeah.
Na je, kuhusiana na hili swala ambalo umetaja, what are you bringing on the table? Unahisi hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa kwa vijana because they don't know what they are bringing on the table?
Exactly. I think that is some of them ni kama hawajui kama wanajua, because unapatanga wakipewa nafasi wape tu muda kidogo, maybe kuungana na wenzao, utapata tu wako tu sawa. So ni hiyo tu kujua ni nini mwenyewe, because ukiendelea hapo wewe kama mimi nikiingia ninataka I want self development politically. I also want to network every other thing. So ukienda hapo mtu anakuambia ukienda hapo they will ask you, sisi tunataka hii kama chama, wewe unatupea nini kama utawaambia mimi kimimi, this is what I want, I want to grow, because exactly that is all we want as youths. But wengine wako tu hapo wanataka tu niko tu.
Asante sana kwa mchango huo. Juma Sandra, mwanachama Young Captains ODM.
Chama cha ODM kimewahusisha vijana jinsi inavyotakikana kweli?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kujumuisha katika mjadala huu wa leo. Kwanza nitasema ndio, chama cha ODM kimeweza kuwaleta pamoja vijana. Kwa mfano mimi ni mwanachama wa ODM na tuko na kikundi kidogo ambacho kinaitwa Young Captain. Hili ni kundi ambalo linajumuisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali from various institutions, and through this the comrades are being taught the jinsi ya kuwa viongozi na pia wanakuwa empowered. Kwangu nitasema ndio, chama cha ODM wameweza kuempower youth. Yeah.
Mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho alikuwa Waziri Fred Matiang'i ametaja kwamba vigogo wote tuseme wote wanaazimia kuwahusisha vijana ifikapo mwaka 2027? Kuna njia ambavyo vijana wataweza kuepuka mtego huo?
Ndio. Nitasema kwamba kutokana na hizo the small leagues that the party are coming up with, it empowers youth, and through this we are being given the opportunity to have a space and also to hear out the problem that we are facing or we are undergoing as youths. Yeah.
Naam, asante sana. Laban Lekishon, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi. Naam, naarifiwa bado hatujampata. Ningependa kurudi kwako Bavon Simba. Umesikiliza kauli kutoka kwa vyama tofauti tofauti na Marceline ametaja hapa lack of agenda and what the youths are bringing. Vijana wanaelewa nini ambacho wanapeleka katika vyama vya kisiasa ama wanataka tu maslahi yao yashughulikiwe pale?
I think ako right, anasema kweli kwa sababu unajua siasa currency ni mbili. Aidha uko na watu wengi ama uko na pesa mingi. Ama uko na pesa kidogo na watu kidogo. Sasa kama una hizi mbili, and when you're talking about leadership, that is elective leadership. Sasa kwa demokrasia, you don't just pick someone because wanapenda uongozi. Unachukua mtu kwa sababu kuna kitu analeta kwa meza. Aidha analeta pesa ama analeta watu. Sasa unapata vijana wengi, hii part ya pesa unapata kuna shida, changamoto kidogo. Sasa chama ina expect ukuwe na watu. Sasa kama una hela basi kuwa na watu. Those are the two currencies za siasa. Chama mingi, nikitumia example ya mtu kama Babu Owino, ni kijana na alienda kang'ang'ana na akapata. Siasa haina umri. Siasa haina miaka. As long as ile constitution age ya 18 ishafika kama 21, unaweza wania kiti na unaweza pata. At 21, at 22 unaweza pata kiti. Lakini lazima ukuwe na hizi vitu mbili. Aidha uko na pesa mingi ama uko na watu wengi. Ukipata watu, what needs to happen ni vijana wanafaa kuwa mentored, wanafaa kuwa sawa ndio wafunzwe ya kwamba ukienda pale kwa ground vitu fulani unafaa kuelezea watu ndio at least watu wakufuate. Chama yoyote itaendea kijana mwenye ambaye na watu any day. As long as uko na watu, chama itakuja kwako. Ukiwa na pesa, chama itakuja kwako. Hizi vyama vyote, hakuna chama yoyote inasema ati hatutaki vijana. Wote wana embrace vijana. Shida tu ina lack kwa chama mingi ni hii mentorship. Kufunza hawa vijana vile ambavyo wanafaa kuenda kwa ground, venye wanafaa ku articulate their issues kwa ground, ndio watu waweze kuwafuata, wakuwe na watu. Ndio ikifika siku ya kura ama siku ya kutafuta kiti, unapata kijana anaelewa ni nini anafaa kuambia watu, anaelewa haki yake na anaelewa vile ambavyo anaweza maneuver katika hii area ya siasa. Otherwise siasa according to me haina miaka, na ndio upate nafasi kwa chama lazima ukuwe na hizo vitu mbili. Lazima ukuwe na watu ama ukuwe na pesa. So kwa vijana wengi naweza wahimiza kabisa ya kwamba wakishajielimisha mambo ya sheria, wajielimishe mambo ya katiba, wajielimishe venye wanafaa kuengage na wananchi. Hapo sasa ndio utapata wananchi wanakufuata. Na wananchi wakikufuata, wananchi ndio wanaamua nani anakuwa kiongozi wao, si chama. So chama itakupa tu ticket ukikuwa popular. Lakini wananchi ndio wanaamua nani ataongoza katika eneo lao. So wakiamua ni kijana anaongoza, chama inapea kijana ticket. Inakuanga hivyo.
Nitakuwa narejea na swali lingine hasa baada ya Ryan Malulu ambaye ni kijana wa Malulu Injendi, mbunge wa kule Malava, alipoteza katika kinyang'anyiro ambacho kimefanyika hivi majuzi. Lakini wacha tusikilize Laban Lekishon akiwa upande wa pili kwenye mtandao wa kijamii. Laban, kuna masuala ambayo yameibuliwa hapa, mojawapo ikiwemo ni lack of agenda and what the youths are bringing on the table. Unahisi kwamba vijana wanakosa ajenda wanapoingia katika vyama hivi vya kisiasa?
Hello, Kirobi, hujambo hapo Nairobi? Nashukuru, asante kwa mwaliko kuweza kujumuika kujadili hoja hii muhimu ambayo ni vijana na uongozi, hasa katika vitengo vya vyama. Swali ambalo nikienda moja kwa moja kwa swali ambalo umeniuliza, siku si moja, siku nyingi tu nimekuwa nikisema kwamba ndio vijana wa Kenya mara nyingi kwanza.
Naam, Laban.
Naam, sijui kama unanipata Kirobi.
Naam, tunakupata.
Asante. Nilikuwa nasema kwamba kwa kweli vijana, kuna kijana hapo amesema kwamba vijana, umri, siasa haina umri. Siasa ni kitu ambacho wanasema unapigania, unajipatia nafasi, unajitokeza, unajionyesha, unaonekana, unatenda, kisha unafanyiwa ile wengine wanasema poaching. Tumeona wengi wakifanya hivi. Ajenda ya vijana, kama swali la mwisho ambalo umeniuliza, kwa mfano, tatizo kubwa ambalo nimekuwa nalo na vijana wa Kenya ni ukosefu wa historia. Hawajui, wengi hawapendi kufahamu historia ya siasa za nchi, viongozi ambao wanakwenda kuwachagua, kwamba inafika kipindi ambacho ni kipindi cha siasa, mwanasiasa anakuja, as long as amekuja kwa mbwembwe na nani ana pop vizuri sana, anawachezea mziki wa maana, wanaingia tu. Nasikia wanasema wanaingia na rings, sijui wanasemaje. Kwa hiyo inakuwa kwamba wanakuwa ni watu wa kuingia kwenye siasa na misisimuko. Kwa hiyo kweli kuna ukosefu wa ajenda. Na hoja kuu inayotokana ni, kwa mfano, tumekuwa na Gen Z movement ambayo kwa kweli wengi tulitazama kwa mbali tukasema kweli kuna mwamko mpya. Huu ni mwamko mpya wa vijana kuweza kujiunga na siasa za Kenya, wakawa wanachora ajenda zao kwenye mitandao, wakawa wanafanya hili, lakini muda haukupita kama waliokuwa viongozi hawajanyakuliwa na kuingia kwenye vyama mbalimbali, mpango waliokuwa nao kwamba wanataka kuwa na chama wao wenyewe, wakawa tena sasa hivi hatuoni, wamesambaratika. Sasa hivi kilichobakia ni wengine wajikusanye waingie kwenye vyama vya kizamani tu, chama cha KANU ndio hicho hapo, chama cha UDA ndio hicho, DCP. Na wengi utagundua kwamba malengo yao ya kuingia kwenye vyama huwa ni kwamba si kwamba wanaingia kwa sababu, kwa mfano, nani amewachagua, amechaguliwa kwa njia namna gani ndio wakapatikana. Wengi utapata wameingia milango ya nyuma wakachaguliwa na wale viongozi, wengine ni hela kama huyo alivyosema, lakini tatizo utagundua wengi hawana hela. Kwa hiyo vijana kukosa ajenda, kukosa mwelekeo, kukosa pia mfumo ambao unaweza kuwaingiza, lakini yote haijapoteza na kuingia kwenye, sisemi kwamba kuingia kwenye vyama kama hivi wenzetu walivyoingia ni makosa, lakini je, mfumo wa vyama Kenya unaruhusu hayo? Je, vijana wanapigana? Kuna wengi ambao wametajwa. Kuna kijana mmoja sasa hivi kutoka wadi ambayo inaitwa Chemundu Kapngetuny huko Kapsabet, anaitwa Vincent Kipruto kwa mfano. Kijana wa miaka 24 ameingia kwenye nomination za UDA akachaguliwa kwa sababu amekuwa na watu wanasema kwa ground, nimekuwa nikimfuatilia na mambo anavyokuwa akiyafanya. Kwa hiyo vijana lazima ujitokeze, lazima uwe na agenda, lazima ndio kuwa na mobilizer, si kutumika, lakini pia tusiwe na misisimuko kwamba tunafuata tu, tujue ni nani huyu kiongozi ambaye tunakwenda kumchagua. Kwa mfano utapata wengi ambao wamemkataa rais wa sasa mwaka 2022, wao ndio walifumuka mle wakampigia kura. Wakati huo hata ukiwaambia, ukiwaelimisha huyu mwanasiasa, muangalie historia yake, ametoka wapi, amefikaje hapa na anaenda wapi. Wengi hawana hiyo hoja ama haja ya kufuatilia masuala ya kihistoria ya siasa, na kwa hiyo mara nyingi utajipata kwamba wapo katika mkondo mbaya wa kisiasa, Bwana Kirobi.
Naam, asante sana Laban Lekishon kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa kuhusiana na ukosefu wa historia na kufuatilia sera ambazo wanasiasa wamekuwa wakiendeleza katika nafasi walizonazo. Hebu tumsikilize Rigathi Gachagua ambaye ni kinara wa chama cha DCP kabla hatujaingia katika swala lingine.
Huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu.
Na tuko na imani na vijana, ma Gen Z na mamillennial. Lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor hao. Si iko namna hiyo?
Naam, bila shaka ndio kauli yake Rigathi Gachagua kuhusiana na swala la kuwashirikisha vijana katika hili swala ama maswala ya siasa. Mawimbi ya kisiasa Bavon imekuwa ikimgonga sana Cleophas Malala ambapo Rigathi Gachagua ametaja hapo. Unahisi nini ambayo labda inachangia vijana kukosa kuwepo katika chama kimoja kwa kipindi cha muda mrefu? Ukiangalia chama cha KANU ambacho Lucy anatoka hapa, chama cha KANU kunradhi chama cha KANU kimekuwepo kwa muda mrefu, na ukiangalia wanasiasa hao wote ambao wako kwa sasa, wengi wao wametoka katika chama cha KANU. Nini ambayo labda unahisi inawafanya vijana wanakosa kusalia kwa chama kimoja kwa kipindi cha muda mrefu?
One ni inclusion. Wana feel hawako included kwa chama fulani. Lakini pia kuna ile ingine inaitwa poaching. Sasa hiyo poaching unapata kuna kijana mmoja ako chama fulani, ana articulate issue zake vizuri, unapata amepochiwa na chama ingine, na kwa sababu hana agenda, venye tulisema, hana agenda, hana principles, unapata ni rahisi yeye kusonga kwa sababu aidha amepewa hela, lakini kwa sababu ya principle hakuna, unapata anaweza kusonga kwa sababu ya maybe kitita, amepewa kitita cha pesa. Kuna ile venye umesema, kuna ile mentorship KANU ilikuwa inapea vijana wake yenye ambao chama nyingi hazipeani vijana wake. So kama William Ruto, hao watu wote wametoka KANU, walikuwa mentored na chama yao KANU. So wako na ile historia mzuri ya nchi, wanajua venye nchi iko, wanajua mambo ya chama, wanajua kuimprove ile chama yenye wako ndani badala ya kusonga kwenda kwa chama kingine. So hiyo mentorship ndio chama zinafaa kupeana kwa vijana, so that kijana akikaa kwa chama anajua I'm not just here kwa sababu nataka kuwa kiongozi. I am here because I believe in the principles of this party. So hiyo mentorship ndio chama mingi zinafaa kupeana. Kama chama kama UDA, ODM, KANU, chama zimejaribu sana kufanya mentorship ya vijana wao. So unapata vijana hawasongi. Unapata kama ODM, example ya Secretary General ni mtu hata siku yenye hakuwa na kiti bado alisalia ODM mpaka akapandishwa akapata kuwa senator wa Nairobi. Ni uwezi ingia kwa chama leo na utake kuwa mbunge leo. Unaweza kosa, lakini unapata vijana wengi wakikosa, mtu anakuja anakuambia enda independent, tutakupea. Ilali unajua kabisa haiwezekani kwa nchi yetu ya Kenya. So hiyo mentorship ndio chama mingi zinafaa kupea vijana, vile ambavyo KANU ilijaribu sana kupea vijana kama kina William Ruto mentorship.
Naam.
That's why wanaamini kwa principles za chama. Yes.
Naam. Titus Kamau, sijui kama umekubaliana na kile ambacho Simba ametaja hapo, na kuna maswala mengi ambayo yameibuka katika mjadala huu.
Naam, asante sana. Nakubaliana na yeye kwamba vyama vinafaa kuwa vikipea vijana mentorship, na since vijana wako na time na wako na energy, they can do a lot in the political field in Kenya. Na if you observed, uliangalia tangu mwaka jana, vijana wamekuwa wakisema vile ambavyo wanataka serikali wafanyie, vile wanataka Kenya ikue, na since they don't have a person to guide them or a person or an avenue they can articulate or they can air their voice through, unapata hiyo bidii yao inaambulia patupu, ama wakati mwingine serikali inawalabel tu kama criminal gangs hivi, wanataka tu kusumbua. Lakini wakiwa ndani ya vyama na vyama vina waguide vile wanafaa kufanya through the judicial systems, ama vile ambavyo sera zao zinafaa kufika bungeni, itakuwa vizuri sana. Naam.
Naam, wacha tuvuke moja kwa moja hadi kwa Mike Kialo, mwandishi wetu wa habari katika kaunti ya Nakuru, ambapo anazungumza na baadhi ya vijana na iwapo wamehusishwa katika vyama hivi vya kisiasa. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina kuhusiana na mjadala komavu ambao tunaendelea nao hapa studioni.
Naam, asante sana Kirobi. Kutokana na idadi yao kubwa, basi wamekuwa ndio kama wanatakikana katika vyama vya kisiasa, na hivyo basi vyama vyote vya kisiasa nchini vimekuwa vikifanya juhudi zote ambazo zinazoweza ili kuhakikisha kuwa wanaweza kujumuisha vijana katika vyama vyao, na hivyo basi ninao vijana katika jiji hili ambao watakuwa wananiambia maoni yao ni gani, pengine wako katika chama gani, na pengine maslahi yao katika vyama hivi vya kisiasa yanaweza kuzingatiwa. Nikianza na wewe, pengine ukisogea hapa karibu, ukianza na jina lako, tueleze pengine katika chama ambacho uko wewe kama kijana unahisi kuwa maslahi yako yameweza kuzingatiwa katika chama hicho?
Naam, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Francis Kafue. I'm the youth president Nakuru County. Na kupitia hapa ya kwamba leo tunaongelea mambo ya vyama. Mimi personally kama Francis Kafue niko katika chama cha DCP. Chama ambacho tunaongozwa na Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, ambapo tunaangalia kwamba kama masuala yetu kama vijana yanaweza kuzingatiwa. So nikiangalia katika chama chetu kiongozwa na DCP Youth League Wanjiku Thiga, ni kwamba mambo yetu yanaweza kuangaliwa vizuri na chama hichi. Na mimi ningeaje vijana wote ambao wako katika nchi hii tuweze kujiunga na chama cha DCP, na ni chama ambacho kinaangalia maslahi ya vijana in terms ya zile ambavyo tuna reason kama vijana, mambo ya serikali inayokuja, serikali ambayo inaleta good governance and accountability pale vijana. Chama cha DCP ni chama cha vijana.
Pengine ni maslahi gani ambayo unasema yameweza kuzingatiwa na chama hicho unachokizungumzia, ama pengine mmeahidiwa nini nyinyi kama vijana baada ya uchaguzi wa mwaka 2027?
Maslahi ambayo naweza kuzingatia ni kama haya yafuatavyo. Kitu cha kwanza, sisi kama vijana tuna advocate for good governance and accountability. That's the similar thing that the DCP party is advocating for. Secondly, we in the leadership structure ya DCP, wale ni vijana wako pale. Ukiangalia mtu kama Cleophas Malala ambaye ni DPL pale katika chama chetu, is a very young vibrant person who is there and anatetea mambo ya vijana ambao kwa sasa ameweza ku make sure vijana wako pale. Tukiangalia Wanjiku Thiga ambaye ni msichana mdogo pale, pia yeye anatuongoza pale. Tuko na vijana ambao wengine pia wako katika ile structure, na pia hapa katika county tukiongozwa na wengine pia wanaweza kuzungumza hapa. Tuko katika chama cha DCP na tunaweza kuzungumza katika hiyo.
Asante sana. Nikiungana na mwingine Kirobi, ukisema pengine unahisi vijana wameweza kuzingatiwa katika vyama vya kisiasa hapa nchini?
Kwanza kabisa naitwa Wanjai Jackson, mi ndio rais wa Student Governing Council of Nakuru and also one of the youth leaders here in Nakuru. Kwanza kabisa tukiweza kusema kwamba vijana wote ambao kwa hizi chama, tukisema vijana wote tukiweza kuja tukujumlisha tuseme vijana wote kwa chama will be living in fallacy. Sio vijana zote wamejoin kwa hizi machama. Mimi kama person kama Njai Jackson niko kwa chama ya DCP kama DCP youth leader hapa hivi Nakuru County. Mimi nakusema kitu moja. Vijana tujiunge na hizi chama. Kama chama ya DCP waweza kusema kwa hizi chances za nomination vijana watapatiwa 8 slots za nomination. That's very good because hii vijana kuna vitu tumeweza kuwa tukichant for youth inclusivity in leadership and governance. Sasa kwa mambo kama hayo vijana wanaonekana wanakumbukwa sana.
Ndio umezungumzia vijana kujiunga katika vyama vya kisiasa, lakini vijana wengi wamekuwa wakitupilia mbali masuala ya kisiasa, hawataki kujihusisha na siasa, na hivyo basi utapata wengi hata hawajachukua kura za kuweza kupiga kura katika mwaka 2027. Pengine wito wako ni gani kwa vijana, na wewe pengine kama rais wa vijana unawachukuliaje? Unadhani vijana wameweza kuchukua kura ama kujiandikisha katika vyama vya kisiasa hapa nchini?
Kusema kweli, kama Kenya 80% of the population ambayo iko Kenya ni ya vijana. 50% to 30% ni vijana ambayo hawana kura, vijana ambao hawajachukua kura. Mimi ningetaka kuwaji siku ya leo, naweza kuunga vijana wangu mkono, tuweze tuseme hivi, kuanzia the 29 Nakuru nzima, sisi kama vijana tuanze tukiwa frontliner. Vijana wote tuweze kuapply hizo voters card. Kuna vitu tumeishi kuwa tukisema, we want good governance, total representation, end of extrajudicial killings, good transparency and accountability in government. We cannot chant for those things if we are out of the system. We must change the system while inside. So let's take our voters card and elect eligible leaders. First of all, kama governor Nakuru County ametufail sana. Lazima tu make sure governor kama huyu ameenda nyumbani, tuweze Kuchagua viongozi wengine. Mbarikiwe sana.
Ni maoni yako hayo. Kwa kifupi tu, nadhani vyama vya kisiasa vinafaa kufanya nini ili kuhakikisha kuwa vinaweza kujumuisha vijana katika vyama hivyo?
Mwanzo kwa majina naitwa Economist Sami Muraya Gichuhi. Mimi ni mwaniaji wa kiti cha useneta hapa katika jimbo la Nakuru. I'm the youngest senator amongst all the aspirant kwa chama cha DCP kwa sababu mimi ni mwanachama 0005 wa chama cha DCP. Ambacho naweza taka kusema ni ati tumekuwa na shida ya hii nchi yetu kukuwa na chama ambazo ni properties za watu, na kama vile mimi na understand, political parties are supposed to be institutions in that they accommodate each and every person. Ndiposa ukasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, my party leader, akasema vizuri katika chama chetu pale cha DCP, ambapo ambao wako kwa uongozi wote ni maGen Z, ni ma millennials. Wale wazee wako pale tu kutupatia guidance na kutuonesha barabara ndio hii. That's why tunasema ambao tuko ambao wametuzidi kwa umri, hatuwapigi vita. Ambacho tunasema ni ati watupatie ile kitu tunaitaga successional plan, na sisi tuko na maarifa na tumesoma na sisi ndio tunajua hii nchi ambapo tunastahili kuipeleka. So nitarudia tu vile nimesema in that the political parties in this country are supposed to be the institutions rather than properties of individuals. Shukran sana.
Asante sana Kirobi. Tukimalizia tu na mwingine wa mwisho kwa kifupi, unahisi kuwa vijana wameweza kujumuishwa ipasavyo katika vyama vya kisiasa hapa nchini?
Kwa majina naitwa Steven. Kwa sasa sina cheo ama kitu yoyote. Kwa hiyo swali umeniuliza, vijana wameweza kuhusishwa kwa sababu kwa chama ya DCP unaona ni sauti, tusikize sauti kwa vijana. Na sasa vijana wamehusishwa, na sasa saizi ndio wakati vijana wachukue hatua yao, wachukue change yao, wabadilishe nchi. Change inaanza mimi.
Kando na DCP kuna vyama vingine vya kisiasa, unahisi katika vyama hivyo vijana wameweza kujumuishwa?
Tukiangalia sasa tuko na ODM, tuko na ODM, tuko na UDA. Tukiangalia UDA iko saizi ni kama imetoboka wilbaro. Na sasa tukiangalia wajatuhusisha, kitu ya kwanza tulienda kwa maandamano kwa barabara ili watukuweke accountability. Wakati DCP ilitokea ikakuja, walituletea assurance, accountability na kutusikiza. Si, kwa chanzo chetu ni mtusikize, mtupatie nafasi tuweze kufanya kazi sisi wote pamoja.
Asante sana Kirobi, umeweza kusikia ni maoni ya baadhi ya vijana katika jiji hili wakizungumzia ujumuishwaji wa vijana na uwepo wa vijana katika vyama vya kisiasa. Umeweza kusikia vijana hawa basi wakisema vijana hapa nchini wanafaa kupewa nafasi yao ama waweze kupewa na waweze kujumuishwa katika vyama hivi vya kisiasa, manake vijana ndio wamekuwa nguzo kuu na idadi yao pia kubwa katika taifa hili, pia itaweza kuleta mchango fulani na kuweza pia kutoa mwelekeo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kutoka jiji hili kwako studioni Kirobi.
Asante sana Mike Kialo kwa kuweza kuzungumza na baadhi ya vijana katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na swala la ujumuishaji katika vyama hivi vya kisiasa. Nitarejea naye Lucy Preslin. Kuna maswala ambayo yametajwa ikiwemo ukosefu wa kihistoria na swala la maarifa. Yule mkazi wa kaunti ya Nakuru amesema kwamba vijana wana maarifa ndio, na kuna swala ambalo Laban Lekishona alikuwa ametaja hapo awali kwamba ukosefu wa kihistoria, vijana wengi hawaelewi historia ya mwanasiasa ambaye wanafaa kumpigia debe. Na pia kuna swala ambalo imetajwa pale kuhusiana na accountability hasa katika chama cha DCP, Rigathi Gachagua. Sijui kauli yako ni gani kuhusiana na masuala haya matatu ambayo yameibuliwa na vijana watatumia na vyama vya kisiasa namna gani ili ziweze kuwanufaisha?
Kwanza ningependa kusema vijana kujua historia ya mwanasiasa ambaye wanampatia kura. Ni historia ipi ambayo vijana wanafaa kujua? Nadhani kwamba mwanasiasa anapoenda kuomba kura anafaa kuwa anajua what he's bringing to the table, you see, for the youths, for the whole nation. Agenda yako ndio itadetermine kama tunakupatia kura kama mwanasiasa. Ila siku hizi tuna focus tu na pesa, lakini ni sawa pia. So kuhusu hiyo maneno.
Unamaanisha kwamba ajenda za wanasiasa katika vyama ni propaganda?
Yeah, naam.
Kumaanisha hawaleti chochote.
Mwanasiasa kama haleti chochote kwenye meza, sioni haja kupewa kura, lakini hiyo ni maamuzi ya wananchi. Bali natumai kwamba vijana pia wanafaa kupewa chance ya kukua hapo kwa kutoa agenda zao, manake I feel like when the youths are involved or if a youth is put there and maybe the youth is considering other youths, maybe we can do something for the youths, not just the politicians themselves. We need a youth to focus on youth matters. We have so many youths out here who can lead us. We have so many youths out here who can bring a change to our nation. Naam.
Lakini wewe uko katika chama cha UDA.
Cha UDA.
Kumaanisha tunatarajia utaleta mabadiliko katika chama hicho.
Naam.
Acha nisikilize kutoka kwake Rejoice kuhusiana na swala ambayo nimetaja hapa, accountability. Hii yote ni propaganda ama ni swala ambalo litaweza kufanikishwa?
Kwenye vyama. Now, accountability kwenye vyama ni kitu very possible ama ni jambo ambalo linawezekana, lakini linawezekana kama kweli vyama vinamaanisha promises ama ile, I mean, promises ambazo zina promise watu. Na nilikuwa kwanza nataka kujibu ambaye aliyezungumza kwenye mtandao pale akasema kuwa vijana hawana agenda. Mimi naomba kutofautiana na yeye. Vijana wa Kenya, vijana wa East Africa, vijana wa Afrika wana agenda. Na agenda yetu kama vijana ni gani kwenye uongozi? Vijana tunataka kukomesha uongozi duni kwenye hii taifa letu. Tunataka kuondoa dealers kwenye uongozi. Tunataka leaders, not dealers. Vijana tuko na agenda ipi tena? Tuko na agenda ya kwamba uchumi wetu ukuwe bora. Vijana tuko na agenda ya kwamba elimu yetu iwe elimu bora, si elimu duni. Vijana tuna agenda ya kwamba afya yetu, afya ya Wakenya ikuwe bora. Kwa hivyo naomba kutofautiana na aliyesema ya kwamba vijana hawana agenda. Kwanza, in fact, kwa muda huu vijana watafanya historia kwenye hii nchi ya kuwa vijana ambao wamekuwa na agenda zaidi kubwa. Ndio.
Lakini swala la Godfather mtaepuka namna gani? Kwa sababu hilo ndo limekuwa ni donda sugu.
Pole.
Godfathers ambao wako kwenye vyama hivi vya kisiasa.
Mi napenda kusema kuwa God is the Godfather. Na ndio ujue ya kwamba kwenye kizazi hichi chetu cha Gen Z, God is truly the Godfather. Uliona tulitokea pale kwenye mtaa, kwenye streets, tukasema imetosha. Tumetosheka kutoza ushuru mwingi. Tumetosheka na uongozi duni. Na tukaungana pamoja. Uliona Godfather yeyote hapo? Hakukuwa na Godfather. Tulikuwa na Mwenyezi Mungu na tulikuwa na nguvu za Wakenya na nguvu ya ile unity ama umoja. Kwa hivyo vijana sasa hivi ndiyo, kama kuna godfathers, basi wakuwe godfathers ambao wataelekeza vijana kwenye njia sahihi. Wasiwe ni godfathers wa kuambia vijana eti wakati wenu wa kuongoza ni kesho. Jamii ni kesho ishafika. Na wakati wa vijana kuongoza ni leo, si kesho. Vijana ni viongozi wa leo, si viongozi wa kesho. Viongozi wa kesho labda wakuwe Gen Alpha ambao wako primary school, ambao sisi kama Gen Z na vijana wengine tuko tayari kuwaelekeza. Lakini kama godfathers watakuwa godfathers wa kuambia vijana eti kwamba wakati wao kuongoza ni kesho, basi sisi tunasimama kidete na kusema God is the godfather.
No.
Ndio.
Kabla sijaelekea kwake Maslin, wacha nisikilize Laban Lekishon upande wa pili. Laban, kuna swala ambalo limeibuliwa hapa kuhusiana na hili swala la Godfathers wa hizi political parties ambao wamekuwa wakitumia kama briefcase parties. Baada ya uchaguzi chama kinakamilika namna hiyo ama kinakosa umaarufu. Tatizo imekuwa ni nini hasa?
Ndugu Kirubi, nashukuru vijana hapo wanachangia vizuri sana.
Naam.
Tatizo kwanza ni mjibu mwenzangu anasema, sijasema kwamba vijana wote hawana ajenda, lakini ajenda ya kisiasa kila msimu inabadilika, na ningependa kuambia Gen Z kwamba wamefanya kazi nzuri, na siku zote vijana wengi wamekuwepo, tupo tuliokuwa kwenye siasa za Vijana vijana na hatujatoka ujana, hujatutoka bado tupo. Wapo waliokuwa, kwa mfano Babu Owino ametajwa, Sifuna wametajwa, ni vijana ambao wanafanya kazi. Niliposema hawana ajenda ni kwa mfano kila msimu, na haijakuwa mwaka huu 2020 peke yake, kuanzia 2007 tumekuwa na vijana ambao wanajitokeza na ajenda kwa msimu fulani, kisha wanamezwa. Hilo limefanyika mwaka huu. Tatizo kubwa ambalo linafanyika ni kwamba sasa, kwa mfano, wanasiasa kila mtu anajaribu kuvuta vijana kwa upande wake. Kila mtu anajaribu kusema unaona Rigathi Gachagua hapo anasema oh, chama changu hata kimepea vijana nafasi, sijui wao wengine, kila mtu anajaribu, lakini huko bado ni kuwatumia. Na kuna yule ambaye alipinga hoja ya kusema kwamba hauna haja ya kujua historia. Nilisema historia kwa sababu kuna kudanganyika, si lazima umchague, lakini kuna wengi, labda wale ambao wamesoma, wale tumesoma kidogo, si rahisi kudanganya, lakini wengi wapo ambao, kwa mfano wale wa mashinani, utapata kwa sababu hawajui historia ya mwanasiasa ama ya siasa ama ya uongozi, unakuta kwamba wanasiasa wakongwe ambao ni wafisadi, ambao kwa mfano tunajua mtu historia yake alikotoka na kadhalika, anakuja anajipatia sura mpya, anakuja na wengi wamekuja kwa jina la Yesu, wanaingia kanisani. Kila mtu wakati huo amekuwa mtakatifu. Ukiangalia kila mwanasiasa saizi anaingia kanisani, ngozi ya kondoo. Kwa hivyo ndio maana nasema kumjua mtu kihistoria na kujua historia ya nchi itakufaa sana. Tatizo kubwa la vyama vya kisiasa Kenya, ambavyo kama unavyosema hapo, kama ulivyoniuliza, ni kwamba si vyama vya kudumu, ni vyama ambavyo vinakuja vikipita. Chama cha ODM kimedumu kwa muda mrefu. Mimi sijawahi kujiunga na chama chochote, lakini kwa muda mrefu, kwa mfano, nimekuwa nikisupport viongozi wa chama cha ODM. Kwa mfano, nimekuwa nikimsupport Raila hapo awali, na kwa sababu chama hiki kilikuwepo na kikawa ni kana kwamba kina ajenda, kikawa kinasukuma mambo kwa njia moja au nyingine, lakini baada ya kuangalia historia, tumetoka wapi 2007, kuliendaje, miungano inakuja ikifuata, inaniruhusu mimi kufanya maamuzi. Je, ajenda nilizokuwa nafikiria chama hiki kinafuata ama kinaongoza, kinaendelea kufuata? Chama hicho kwa mfano ODM, ukitabiri ikifika 2027 utagundua kwamba kwa mfano kitabakia katika eneo fulani na kingine chama kingine kimejitokeza. UDA kilikuwa kikubwa sana 2022, lakini ukiangalia kwa sasa ni kama kitaenda kubakia katika eneo fulani. Lakini hiyo isitosha kwamba vyama si vya kudumu na miungano si ya kudumu, kwa sababu tunahitaji kuwa na vyama vya kudumu ndiposa tuweze kuwa na ajenda ya kudumu. Kwa hivyo kama chama kinakuja leo kinapotea kesho, kwa mfano ni vizuri vijana kujiunga na hivyo vyama ili waweze kuleta mabadiliko ya kudumu na wapatiwe mentorship. Kuna wengi wamezungumzia mentorship, wapatiwe mentorship kuanzia kwa mfano utasema kijana ambaye amepewa chama mentorship ya UDA 2022, 2027 hicho chama hakipo, mentorship itakuwa inatoka wapi? Hilo ndilo linakuwa tatizo kubwa, kwamba vyama ni vya wale wamesema briefcase, ni vya kupita tu, vya misimu na vya misisimko, na hilo ndio tatizo kubwa. Lakini vijana wakija pamoja, kwa mfano nilitarajia wangekuwa na chama chao kama wanavyosema, wangekuwa na ajenda, chama chao kizuri, wasukume mambo yao, lakini kama wamejiunga, wavamie hivyo vyama, wachukue nafasi zote kule kwenye vyama na waendelee kusonga mbele, na ajenda za kudumu zitakuwepo. Sijui kama unanipata.
Kutoa kauli hiyo nzito kuhusiana na ajenda ya kudumu hasa katika vyama vya kisiasa, na ni swala ambalo limekuwa ni donda sugu. Kabla sijaelekea kwake Maslin, hebu tuweze kuangazia taarifa hii ambapo msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imepiga hatua kubwa katika miaka mitatu madarakani. Mageuzi ya kilimo kwenye kahawa, chai, sukari na pamba yamezalisha zaidi ya ajira 23,000 mashinani. Uchumi wa kidijitali umefungua nafasi karibu 300,000 huku walimu 76,000 wakiajiriwa tangu mwaka 2022, ambapo zaidi wahudumu wa afya ya jamii 18,000 wameweza kufunzwa. Hebu tutazame.
On youth affairs and enterprise development, the modernization of theaters, music halls, and art galleries has created over 1,000 creative jobs, while the new investments in film, music, and gaming are giving young people careers in the creative economy. A further 32,839 youth have been trained in entrepreneurship skills And supported with loans worth over 400 million shillings to start and expand businesses. And you know very well that we are also rolling out the Nyota program, which is basically 100,000 youth being trained on entrepreneurship. On labor mobility, Kenya has signed 6 bilateral labor agreements with the United Kingdom, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Germany, and Austria, resulting to over 452,000 jobs abroad, up from only 14,000 in the year 2022. These employment opportunities spread over diverse sectors, including technical fields, hospitality, and healthcare, with 586 nurses already cleared for work overseas. And so, therefore, those people who keep on saying that, oh, it's not important for our young people to work abroad, I think it's important to say that it is very important to say it's very important, because we have been able to generate 660 billion shillings, that of which 85% is going to households in the rural economy. And therefore, this has become the greatest foreign exchange earner for our country.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, wacha tuchukue mapumziko mafupi kisha tunarejea hapa studioni na mjadala. Kwa hivyo usibanduke, endelea kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips And the other one, we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukujuza mengi zaidi, kukuelimisha kuhusiana na nafasi ya vijana katika vyama vya kisiasa, na nitakuwa narejea naye Marceline ambaye ni mwenyekiti chama cha KANU Campus League. Marceline, kwa kipindi cha muda mrefu tumeona KANU ambayo imedumu kwa zaidi ya takriban miongo minne sasa hivi. Mbona unahisi vyama ambavyo viko kwa sasa vimekuwa vikikufa ama vinakosa nguvu baada ya kila uchaguzi? Na pia kulikuwa na suala la vijana wanawezaje kujinasua kutoka kwa godfathers, watu ambao wanafadhili vyama hivi vya kisiasa humu nchini Kenya?
Okay, thank you so much. Kabla nijibu hilo swali, nilikuwa nasikia venye wenzangu wanaongea pamoja na yule mwingine na kuna some observation yenye ningependa kuongelelea. Kwanza sisi wanarika, we are very impatient. Like there's a lot of things that we want to achieve politically, but we do not want to take the guidance. Like Gen Z, kuna kijana moja ambaye alisema hapo like sisi tunataka watusikize, unaona. Yule mwenye aliongea alisema unafaa kujua historia ya wanasiasa. Sisi kama wanarika, there are some politicians that we are looking up to. For example, akina Sifuna, akina Babu Owino. And honestly speaking, we are just seeing whatever they are doing currently. We do not know how they went through the process. And I think that is one of the things that we are missing as young people. We do not want to be guided. We have what it takes to be good leaders, but we do not know what it takes to be there. No. And in political parties, ndo unapata this impatience na kuja whereby how mtu kama Sifuna amekuwa kwa ODM. And I would want to tell these young people in political parties that political parties operate the same. It is you as an individual in that political party to make a change. Ukikuja kwa KANU na wakunyime che ama maybe ticket, hiyo isikufanye utoke uende kwa ODM, hawatakupea. Wewe kaa tu, ukienda huko pia kuna vitu watafuata waseme, hey, maybe they have to consider a lot of things. They will not give you because you're from another political party. And it's the same with other political parties. So unapata huyu mtu ametoka, na unajua ukitembea tembea hivyo kwa chama, they also lose trust in you. They'll be like, ametoka tu huku, ametoka tu huku. That's why these people that we are looking up to, they've been stick to one political parties because they know political parties operate the same. It is the people in it to actually make a change. And swali yenye umeniuliza sasa, mimi kama mtu wa KANU, hata si kutetea KANU, lakini we just want to speak from a reality. KANU, before KANU ikuwe formed, chama, like most political parties ziliungana to form KANU for one Kenya because they wanted those white people to go to their countries, ndio. But unapata currently, We are forming political parties kwa sababu tuko na election na mimi nataka kuvie, na since KANU cannot give me a ticket, why can't I come with my own political party? And that is exactly what is happening. Unapata huyu juu I was in ODM, I wanted this particular position, but they can't give me that position. What I do, wacha mimi niende niform chama changu. Watu watakuja because I feel like most of us youths will like being lied to as we start this campaign, but now we do not want to be sustained by lies. Juu unaona mwanasiasa akishajua, ah, huyu tunataka tu, because currently they all know wanarika wanataka kusikia youth inclusion. And I wanted to tell the youth, in political party, youth inclusion haimaanishi unafaa kupewa tickets. There are a lot of things in political parties that you can do as a young person. Si kila mtu ako na hiyo, we have different abilities. And since I cannot go there and shout "Wamama oye" does not mean I cannot do boardroom meeting. In political parties, we have strategies team, we have finance department, and even the courses that you are taking as students in our schools can actually help you in a political party. Sasa unapata wengi wetu wanarika tuko na hiyo, we have that mentality that if I join a political party, it is that hapo nimeenda kuvie. Without vying, there is nothing else. That is why unapata kama wanataka maybe mtu mmoja kuvie in Nairobi, we have other position you can handle, finance department. We have a lot of things to handle in the political party. Yet you are insisting na position inahitaji mtu mmoja. Mko watu 10 na mnahitaji kitu kimoja, na pale kuna spaces zingine mnafaa kufanya. Hapo ndio sasa unaona mtu, they will pick one person. The rest of you, haimaanishi nyinyi sio like you cannot handle that. It is just that the position was just fit for one person. So angalia hizo places zingine. If you can do any, we have media. Unaweza enda hapo usaidie party in PR and every other thing. But sisi wanarika tumeweka akili yetu tukiingia kwa siasa ni tu kuenda kupewa ticket, na kama sijapewa ticket then inamaanisha they don't value us. Ukienda kwa political parties tunakuanga na sectors, and the reason why most of these youths are not being included in the decision making table because they are not seeing like ndo nikue nikiongelea about nikiwa part of board of election, inamaanisha ni mimi nitakuwa nasema tuko na vijana watatu pale in that constituency, inamaanisha maybe we can take this one, huyu ako sawa hapa, huyu tunaweza mpea kwa hii kitu ingine. But if there is no youth in those department, there is nobody is going to talk for us. But unapata sasa sisi wote tunang'ang'ania kuvie, unasahau for you to even be given a ticket in a party, there are a lot there they're considering. And those who are considering that, they are board of directors kwa election. Sasa kama wewe kama mwanarika mwenye ulijua tu vizuri you can help with that kind of decision, but wewe you are eyeing tu hiyo position ya kuvie, unajua umepoteza na umepoteza wenzako pia, kwa sababu ni rahisi mimi kama kijana kuongelelea kijana mwenzangu badala ya wale wazee, because as they say, I agree with Gachagua alisema we need youths, but at least we need some of these people to mentor them. And I feel like that is one of the things that we do not want as young people. We do not want to be guided. Tuko tu zile za sisi ni Gen Z na tumesoma na tunajua haki yetu. There are things that we need to be taught and we have to accept. I'm also not disagreeing or agreeing to this godfather thing. Juu some of them are misleading. But I feel like as a young person, kuna vitu zingine unajua mtu akikupotosha na unajua wakati wa ku take guidance as well. So pia tusikatae kuwa guided, tukubali. Na pia usikubali tu, don't be guided blindly. Yeah, you can be cautious. Yeah.
Naam, asante sana Maslin kwa mchango huo. Nitakuwa narejea naye Sandra kuhusiana na kile ambacho Maslin ametaja hapa, lakini wacha tuvuke hadi katika kaunti ya Turkana. Mwandishi wetu wa habari anatusubiri kule. Kitio Mika, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa kaunti ya Turkana hasa vijana wanasema nini kuhusiana na swala la ujumuishaji wa vijana katika vyama vya kisiasa?
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na bila shaka nyuma yangu ni baadhi ya vijana na wakazi katika kaunti hii ya Turkana, hususan hapa Lodwar, na Mengi tu watakuwa wanadadafua kuhusiana na swala hili la vijana kuhusishwa katika vyama vya kisiasa. Lakini wacha tuzungumze na wao tuone wanasema nini. Pengine anza kwa majina yako, wewe ni nani, na bila shaka vyama vya kisiasa imehusisha namna gani vijana katika masuala haya ya siasa?
Kwa majina naitwa Chegem Jacob. Mimi ni mkazi wa hapa Turkana na ningependa kuleta hoja yangu ama maoni yangu kuhusiana na siasa na vijana. Kulingana na vile nimeangalia, mtazamo wangu ni kwamba tuna vyama vingi katika nchi yetu ya Kenya na vijana wengi hawajahusishwa kikamilifu. Kwa sababu gani? Unapata kwamba vijana mara mingi wamekuwa wakitumiwa vibaya katika masuala ya kisiasa, na katika karne ambayo tuko ndani, vijana wamesoma, vijana wamehitimu, wana elimu kuhusiana na mambo na uongozi. Kwa hivyo kama wanaweza patiwa nafasi ama kipaumbele katika vyama vya kisiasa katika uongozi wa taifa letu, wakielekezwa na wale wanasiasa wa kongwe, inaweza kuwa jambo nzuri sana. Na pia tukizungumzia masuala ya vyama na fedha, kuna vyama ambavyo vina fedha ambavyo vinafaa kuwafadhili vijana, lakini vijana wengi wamekuwa wakifinyiliwa kwa sababu hawana pesa, hivyo unapata hawawezi kuhusishwa kwa vile vyama. Ama unapoenda pale kutafuta nafasi katika ile chama unaitishwa pesa fulani ambayo kama kijana huwezi pata. Kwa hivyo langu ni kuomba kwamba katika vyama hivi viweze kuwazingatia vijana, vijana wahusishwe na wapatiwe nafasi ya uongozi ili nao waweze kuimarisha taifa letu katika uongozi. Asante sana.
Asante sana. Pengine songea hapa hivi, majina yako na binafsi wewe kama kijana umejisajili kama mpiga kura?
Yeah, kwa majina naitwa David Ekiru, ni mkazi wa Lodwar. Mimi kwanza nimejisajili katika chama cha UDA. I'm a life member of UDA.
Wewe umejisajili kama mpiga kura, utapiga kura 2027?
Yeah, nitapiga kura asubuhi 2027.
Je, pengine vijana wamehamasishwa katika upigaji wa kura, na vile vile je, chama kama vile UDA imefanya namna gani kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya uongozi katika mwaka ujao ama uchaguzi mkuu ujao?
Okay, kwa sasa hivi bado chama chetu cha UDA haijaipa vijana nafasi katika uongozi. Kwa sababu gani? Ya kwanza ningependa kuhimiza maybe viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto kwamba katika chama chetu cha UDA tunaomba wakati wa nominations vijana wapewe kipaumbele. Kwa sababu gani? Unapata vijana wengi hawana ajira, hawana pesa. So unapata wakati ya nominations wale wako na pesa ambao ni wazee, akina baba, akina mama ndio wanafaidika, vijana wanaachwa nyuma.
Na asante sana. Pengine nizungumze na huyu, majina yako na wewe binafsi, je, ungependa kusema nini kuhusiana na swala hili la vyama vya kisiasa na vijana katika uongozi wake?
Kwa majina mimi naitwa Desmond Kono. I'm a student leader from Mount Kenya University. Kitio Mika, my brother, vijana wamekuwa kipaumbele kwa kuendesha siasa ya Kenya. Kwa sasa vijana wanasema hii ndio muda. Sasa vijana wanasema pesa kwa wazee na uongozi kwa vijana.
Na pengine je, ninyi kama vijana wa kaunti mmehamasishwa na kuna vyama ambavyo vimewasaidia katika kujua haki zenu kama vijana na kuwapa nafasi ya uongozi?
Kwa muda mingi kwa hii kaunti vijana wamekuwa wakitumika kupiga kura, lakini vijana wamepata haki kwa hii nomination yenye imefanyika jana hapa Nanam na Lexon, kwa sababu chama cha UDA iliweka nomination, tukaenda wazi na vijana wengi walisekiwa hiyo nafasi ya kwenda kwa tiketi ya kuwania kiti cha MCS.
Na asante sana. Pengine tuzungumze na huyu. Majina yako wewe binafsi ni nani, na je, unaona vyama vya kisiasa imeweka kipaumbele masuala ya vijana?
Asante. Kwa majina yangu ni Ektela Joshua, ni mmoja wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Turkana.
Wewe binafsi je, umejisajili kama mpiga kura na utapiga kura mwaka wa 2027?
Asante. Mimi nimejishajisajili, niko tayari kupiga kura 2027, na pia naomba vijana wale wamejitokeza katika siasa na kuingia katika uongozi wapewe nafasi waongoze, kwa sababu jamii inahitaji vijana. Vijana ndio wataweza kusaidia jamii.
So kwa hivyo mimi mwenyewe nimeshajisajili, niko tayari kupiga kura mwaka wa 27.
Asante sana. Mwisho kabisa, Paul Kirobi, tuzungumza na wewe, majina yako na unaona vyama vya kisiasa kwa vijana iko na demokrasia?
Kwa majina ni Peter Mkono Ekutan, ni mkaaji wa Turkana County. Langu ni kwamba vijana wako wengi na wako kwa kila vyama, lakini mambo ya kupewa tu uongozi ndio shida. Kwa sababu ya nini? Hawana pesa. Lakini wakipewa tu uwezo na mamlaka, vijana wanaweza ongoza hii nchi vizuri, wanaweza kuimarisha uchumi. Kama kweli unakaa kutoka asubuhi mpaka jioni hujakamata hata shilingi 10, sasa kweli uchumi imekuwa imeimarika.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Bila shaka ni wakazi wa kaunti ya Turkana ama vijana wameweza kuzungumza mengi na kudadafua tu mengi kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kitio Mika ukiwa katika kaunti ya Turkana. Hebu tuvuke hadi maeneo ya Machakos kisha turejee hapa kwenye mjadala. Kwa hivyo usibanduke mtazamaji, wacha tuungane naye Philip Ngumu ukiwa katika kaunti ya Machakos. Philip.
Nama, asante sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa nipo katikati ya mji wa Machakos. Swala nzima kuhusiana na vijana katika vyama vya kisiasa, je, wameweza kujisajili kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa? Na je, vile vile uchaguzi mkuu unakuja mwaka 2027 watajiandikisha kama wapiga kura? Hapa katika kaunti ya Machakos wana hisia mseto, kuna wale ambao wameweza kujiandikisha na wengine bado hajaweza kujiandikisha. Basi tutasikia maoni yao, wanasema vipi kuhusiana na swala nzima hili.
Jina langu ni CPA Alois Makau Mutua, mfanyabiashara mji wa Machakos. Mimi kama kijana, kitu ya kwanza naweza sema kwamba mimi nimejiunganisha na chama, lakini kwa saa hii, kwa maana hatujui venye serikali inaendelea na venye iko na venye watajiunga wakati watakuwa wamevunja bunge. Mwaka jana nilijisajili na chama ya Wiper, ndio inajulikana kwa Ukambani. Tunajua tuko na zingine, lakini nilikuwa napendelea kwamba nikuwe na chama fulani kwa maana lazima hata mimi nitakuwa katika debe kama kijana. Ningependa kuwakilisha vijana katika siasa, katika assembly. Itakuwa nitakuwa kama MCA kwa Machakos Central Ward, nitakuwa na wania hiyo kiti ndio niwakilishe vijana. Kulingana na venye iko, sioni ya kwamba Kenya vijana wamewakilishwa vizuri, so ni wasia wangu wa kuambia vijana wajitokeze kwa wingi, wakuwe mwaka wa 2027 katika debe na tupige kura ndio vijana waweze kuingia. Vile vile naona ya kwamba wenye vijana wako kama tunawajua, hata kama wamefanya kazi vizuri, hawapatiwi kazi zile za maana sana, hawaonekani sana kama watu wenye kusema sana katika hii nchi ya Kenya. So wenye wako na miaka mingi ndio tunaona wanawekwa katika vile viti ziko zile ziko muhimu sana. So naona vijana bado wamewekwa kando, lakini hii mwaka inakuja na kwa maana ile fumi iko ni vijana kwamba wanajaribu bila wanaweza wapite. So vijana tunasema ya kwamba ni vizuri watu wajiunge na vyama, lakini ya mno ni ya kwamba vijana wapigie wale wanaona wako na ile ustawi, wako na ile uwezo wa kuongoza juu tuweze kubadilisha nchi.
Paul Juma kutoka Machakos. Sijawahi jiregister na any political party kwa sababu chama za Kenya haziko based on ideologies. Unapata chama haina ile ideology, what do they stand for? Unapata leo chama, for example, mtu ameshinda na chama fulani, the following day anaenda kwa chama ingine, so hakuna ile ako na ideas, ana push ideas za chama. Vijana wako na nafasi, that is, wako na nafasi ya kuchukua uongozi na wafanye delivery. The problem ile iko chama, unapata wanakandamiza kijana. Kijana akikuja na idea, unasikia ako amekuwa expelled from the political party.
Yamekuwa ni maoni mseto ya wananchi hususan vijana hapa katika kaunti ya Machakos kuhusiana na swala nzima la kujisajili kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa nchini na vilevile kupiga kura mwaka 2027. Mimi ni Nicholas Mbai, narejesha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbayo ukiwa katika kaunti ya Machakos kwa kuwahusisha wananchi kuhusiana na mada hii komavu hapa studioni. Wacha nirejee naye Sandra kuhusiana na kile ambacho Masini alikuwa ametaja hapa, na pia ningependa pia kuuliza swali lingine, mbona kama vijana wasiunde Youth Political Fund katika vyama hivyo vya kisiasa ndiposa waweze kusaidiana na kuweza kuaddress issues of godfathers in political party?
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Kwanza kabisa ningependa unipe fursa nimkosoe kakangu. Alisema kwamba for you to be selected in these political parties lazima uwe na followers na pesa. And kwa heshima sana nataka kusema kwamba hilo ni uongo. Kwa sababu mimi kama Bi Sandra sina pesa na sina followers, na chama changu kikubwa cha ODM kile ni baada ya kujiunga nao wamenipa fursa ya kusema vitu ambavyo niko nazo that can bring change in this country. Now I'd like to rectify what he has just said. It doesn't like before, even me personally before, I used to think that that's how it works and it's not the reality until I joined ODM.
Na vijana wana usemi katika vyama hivyo vya kisiasa?
Ndio. Naam.
Naam.
Kwa sababu tunapewa fursa ya kujieleza. Wakati mwingine unapata kama chama changu cha ODM, vijana tunapewa nafasi kama si kila mtu kule ni mwanasiasa anaweza ongoza, bali kuna wale ambao wana kipaji mbalimbali kama kupiga picha, vitu tu mbalimbali, na tumepewa fursa huo bila kuangalia kama una mali ama una followers, because mimi niko na followers 30, sina pesa, and I'm there in ODM and I'm representing people. Yeah.
Na hili swala ya youth political funds, mbona vijana wasibuni mifumo ya kuweza kuwasaidia ndiposa wajinasue katika mtego wa Godfathers?
Yeah. Asante sana. Hilo kwa sababu unajua kama vijana tunapaswa kuwa na mtu ambayo anatuongoza, kwa sababu we are still growing, we are still young and we need to be mentored, right? And through this we cannot just because we are age mates, we are like age mates. Maybe the idea that my fellow Gen Z has, tukijumuisha na langu, unapata wakati mwingine kusema ukweli I make sense. Unasema mimi nimetoka, niko saizi niko third year, nasema nataka kuvie president. Does it make sense? Yes, there are people who can be, but then we need to be guided. Na pia tunaweza kama wana Gen Z, we can form a political party, but we need to be guided, because mimi naamini katika ari za ODM, la for example democracy and in youth inclusivity. Ni vitu ambavyo naona ikifanyika before, si hazikuwa, kusema ukweli hazikuwa, lakini sasa hivi naongea kwa sababu mimi sitadanganya, ni vitu ambavyo ninaona na siwezi ku appreciate vitu ambavyo haziko kwa sababu mimi ni youth, nitasema ukweli. Naam.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Wacha tumsikilize kwanza Laban Lekishon akiwa upande wa pili. Laban, kuna hoja komavu ambazo zimetolewa hapa studioni. Sijui mchango wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Sandra ametaja hapa.
Naam, nimesikiza vizuri kweli. Anasema kwamba kuna uhuru, kwamba jambo la kwanza ambalo mnajaribu kutafua ni kwamba je, kama kuna demokrasia ndani ya vyama vya kisiasa Kenya? Utagundua kwamba demokrasia ipo kwenye karatasi. Utagundua kwamba katiba ya vyama vingi nasema tu kwamba sisi ni chama chenye demokrasia, tuna maoni ya kufanya. Kwa mfano ni mdadisi mwenzangu hapo. Je, kwa mfano Gen Z wamesema hatutaki kiongozi fulani wa nchi. Ana maoni gani kuhusiana na msimamo wa kiongozi wa chama chake? Tumemwona Edwin Sifuna kwa mfano, hata anaposimama ukiangalia ishara katika mazungumzo ya uso wake na kadhalika, unaona kwamba hapa amefinywa na maamuzi ya chama. Kwa hiyo unapoangalia wote waliokuwa wanasimama nyuma yake ni vigogo wa chama. Vyama vya Kenya kama chama cha ODM, Unapata kwamba kina mtu mwenye chama, kiko mikoba ya mtu. Kwa hivyo utapata mtu anapofanya maamuzi, hata akiamua kuweka mtoto wake kwenye chama, nyinyi vijana wengine hamna nafasi yoyote. Ataamua achukue kama Wiper, achukue kijana wake, amchukue East African Community. Huyo kijana hata hajawahi kushiriki katika siasa zozote za chama. Utagundua kwamba hajawahi kushiriki, hatumjui, hajachangia chochote katika demokrasia ya Kenya, lakini unamchagua kwa sababu ni mtoto wa mwenye chama. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya vijana kuweza kujitokeza na kusema kwamba hapana, hili halipaswi kufanyika. Kwa mfano, wengi wamesema Rais William Ruto katika uongozi wake anaelekeza nchi pabaya, lakini kiongozi wa chama cha ODM na vijana wote waliomo ndani wanajiunga pamoja na kiongozi huyo mmoja na vigogo wanaomzunguka wamefanya maamuzi, na kwa hiyo vijana hamuna. Kwa hiyo kuna ukosefu wa demokrasia, ipo kwenye karatasi lakini haipo. Kwa hiyo ndio maana nawatia changamoto ni kwamba nyinyi ndio mjitokeze, nyinyi ndio mseme kwamba lazima sauti yetu iweze kusikika katika vyama ambavyo tumejiunga. Kama umeamua kujiunga chama cha ODM sawa, lakini sauti yako ina nafasi gani? Utagundua kwamba ni finyu, hauna rasilimali, hauna jina na kadhalika. Kwa hiyo lakini ni mwanzo, kila kitu kina mwanzo, kwa sababu kijana wewe ni mtu mdogo na mara nyingi wengi wanajipigania. Ukiangalia historia ya huyu William Ruto kama tulivyosema, utagundua pia alijipigania kwa usemi wake mkali, kwa ushirikiano wake, vijana kuweza kujiunga pamoja, kuwa na mashirika mbalimbali ya kijamii, wanaweza kudadisi. Kwa hivyo kuna demokrasia, lakini kuna ukiritimba wa vigogo wamiliki wa vyama. Hata DCP chenyewe utawaona tu chama kipya, lakini bila Gachagua sura ya chama hicho haipo, na si makosa. Viongozi wawepo watuongoze, lakini tuwe na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo pia ni maamuzi yanayofurahisha vijana wenzetu, si kwamba ni maamuzi ambayo yanaonekana kama usaliti dhidi ya vijana wengine.
Naam, asante sana Laban Lekishon kwa mchango huu ambao umetoa ukiwa maeneo ya Norway. Nikirejea kwako Titus Kamau, na ningependa unijibu hili swali. Je, vijana wanawezaje kushinikiza mabadiliko ya katiba za vyama, waweke swala ama kuleta swala la term limits na pia swala la age quotas ambalo pia limekuwa ni tatizo kubwa katika vyama vya kisiasa?
Naam, asante sana kwa hii fursa. Kwanza ningependa kupitia kidogo kwenye swali ulikuwa umeuliza Sandra kuhusu kwa nini youths hawawezi establish systems za kujifund.
Naam.
Kwanza wanarika sijui kama ni hawaamini, hawajiamini ama hawaamini each other, kwa sababu ukiangalia mtu kama Morara Kebaso alikuwa amekuja na idea kama hiyo, lakini uliona alivyopigwa, aka face opposition, wakasema anataka kujifaidi yeye mwenyewe. And that's why godfathers come in sometimes, juu wako na experience na wanaweza wafund and guide you. Lakini sasa wanarika tunafaa kuwa careful. Let the godfathers fund us, but we must make sure that wako in the right, wanatuguide in the right track. Hatuwezi peleka wagizani tukiona ama kutumiwa. Alafu kwa hii swali umeuliza, youths need to come up with this nini. I know wako na agendas already, na what they have to do ni kuingia katika hizi vyama and articulate them there and air them there, kwa sababu chama kiko na structures na kiko na structures, systems za ku make sure whatever is being said inapelekwa huko mbele. Whatever is being said, wabunge wa hicho chama ama wa MCAs wa hicho chama wanakipeleka. If they say that huku vijijini hakuna maendeleo, wapeleke kwa hicho chama through the youth league ama through hawa viongozi wengine. Lazima chama kitatafuta njia na lazima pia youths wapush hiyo, kitafuta njia ya kupeleka hizo issues huko mbele. Alafu tena youths, as they believe they have political muscles and they have all it takes to lead, Waingie katika hizi vyama, waingie katika nominations, na jinsi ama ambavyo Marceline alisema, you don't have to be too desperate ati unataka kuongoza. If I have kama mimi kama Titus nikiona mwenzangu Lucy tunawania kiti kimoja na ako na manifesto bora kuniliko, I'll just join her, nimsupport, and I can be her strategist or her mobilizer. And still kuna mambo mengine mengi ya kufanya katika hivyo vyama. That's why in DCP, chama chetu cha DCP, our party leader ana encourage vijana wakuje na agenda zao, wakuje wawanie viti hizo nominations, wa mobilize. I know we have numbers, na ukiongelesha vijana wenzako waone kweli manifesto zako zina make sense, utafanikiwa. Na pia vijana kama tuseme Njeri Kahiga tumekuwa tukimwona kwa hizi nini radio stations, TV stations aki air out the problems we have. Vijana wengine vile nilimention akina Senator Methu, akina Cleo Malala ni vijana bado wako DCP. So generally DCP ina take into considerations the voice of the young people na iko tayari kuwapeleka kwa njia sahihi ya ku make sure that they bring change to the country.
Naam, asante sana Bavon Simba. Kauli yako ni ipi kuhusiana na kile ambacho ametaja hapa?
Hiyo yote kulingana na mimi ni ilitoka political strategy. Kuijumuisha vijana ndio chama ionekane iko na vijana. Hiyo ni political strategy. Hiyo wanasiasa wote hutumia hiyo kwa sababu wakiona wanajua ni vijana ni wengi. Hakuna siku kiongozi wa chama yake DCP atasema wacha mimi niache nipe kijana. Hawezi. Hakuna siku atasema hivyo. Lakini atakwambia unaweza kuja ukue wenye alisema cameraman, ukuje ufagie chama kwa ofisi za chama kuonyesha ati wamewajumuisha kwa chama kwa sababu wanataka kura yako. Hiyo ni political strategy. Ukiangalia mtu kama Cleophas Malala ambaye amepewa na ni naibu
Naibu kiongozi.
kiongozi wa chama ya DCP, hajawekwa pale kwa sababu yeye ni kijana. Amewekwa pale kwa sababu anafaa kuleta kura fulani, anafaa kuleta watu fulani katika hiyo chama. So ni lazima kuna agenda pale. So huwezi pewa kiti venye dadangu anasema ati kwa sababu ni kijana. Lazima kuna agenda, lazima kuna kitu unaleta. Aidha unaleta pesa ama unaleta watu. Na Cleophas Malala amewekwa pale alete watu. Sasa hiyo yote according to me ni political strategy na inatumika kwa kila chama. A true leader, na anaweza sema kama naweza peana example ya rais wetu William Ruto. Yeye amesaidia vijana in what way? Ukiangalia kama pali natoka Kisii, wabunge wengi ni vijana. Na kwa wabunge wengi wa UDA pale Kisii watano ni vijana. Na nani aliwasaidia kufika pale? Aliwapea nafasi ya kukua katika meza ya uongozi pale mtu unaweza make decision ya uongozi. Si kupewa kazi ya kufagia alafu unaambiwa umejumuisha kwa chama. Unafaa kupewa nafasi ile yenye unaweza make decision ya chama na i affect every other youth nchi mzima. Hiyo ndio nafasi tunaongelea katika chama. Hatuongelei hizi nafasi kidogo kidogo ambao watu wanapewa wakae katika chama kama secretary, accountant, alafu tunasema hiyo ni uongozi bora. Tunasema saidia hao vijana wapate viti ama wapate vyeo ambao vinaweza change how the country is, or the policies of the country. You cannot change the policies of the country from cleaning an office in DCP. You can only change the country by being a member of parliament in parliament, by being a senator.
True.
That's the only way you can change this country. And that's why we want the young people to be taken to. We do not want the young people wanaitwa wao kazi yenu, wewe utapiga picha, nimepea kijana kazi ya kupiga picha. Wewe utafanya nini? Lakini wale wenye wanachukua hizo viti si vijana. Hiyo si inclusion. Yes.
Vijana wanasema wanataka new politics.
Lakini mara nyingi ushiriki kwenye mitindo ya zamani ya siasa za pesa na ukabila. Je, vijana wa kizazi hiki sasa hivi wako tayari kweli kuvunja utamaduni wa money politics na wataendelea kurudia makosa ya vizazi vya hapo awali?
Kuna kitu moja nimesema about money politics na nimekuwa nikirudia sana. It is that the corruption, hii money politics, does not begin with the politician. It actually begins with the voter. So enabler ya corruption si mwanasiasa, ni voter, mpiga kura.
Ni voter, wapiga kura.
Kwa sababu Miguna Miguna atakuja aseme anataka kiti ya governor Nairobi, hana pesa, ataambiwa wewe uko serious, wewe kaa kando. Yule mwenye ako serious, mwenye analeta hela, ndio atapata hiyo kiti. Hii pesa ameleta hapa kwa wapiga kura lazima arudishe. Na mshamwambia kweli, ukitaka hii kiti lazima ukuwe na pesa. So akirudi akienda pale atatafuta pesa ya kurudisha ile yenye amechukua, atafute pesa ya wafadhili wake, na bado atafute pesa ya kuja kuulizia tena. Na unaangalia tutaanza kusema accountability. But accountability ingeanzia kwa voter. So far kiongozi yeye atafuata ile ambayo wapiga kura wanataka. Si ajengi castle yake mwenyewe. Atasikiza kenye wananchi wanataka. Na unapata saa zingine masaa mingi wananchi wanataka pesa. Na hiyo ndio mwanasiasa atafuata. Na vijana hawana hiyo pesa.
Kumaanisha Gen Z hawawezi wakabadilisha siasa, mtindo ya kitambo ya siasa.
Wanaweza badilisha wakiacha kuuliza pesa. Tuingie kwa siasa ya Iwapo wananchi wataacha kuuliza pesa, hiyo itabadilika.
Iwapo wananchi wataacha kuuliza pesa.
But kama bado tutaendelea kuuliza pesa, wale wenye wako nao tu ndio wataendelea kuongoza.
Kuongoza taifa hili.
Exactly.
Lucy.
Na swali, do you think it's the youths that are asking for money out here?
No.
No, now, because look at it this way. Wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z, wale ambao walikuwa wanakimbiza Gen Z bado ni Gen Z. Ni vijana bado walikuwa wanakimbiza vijana wenzao. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Unaelewa? Kwa sababu ya pesa. Enemy ya siasa ya vijana saa hii ni pesa. Vijana wakiweza sema tutapigia hata pesa ikikuja tutapigia kiongozi fulani kwa sababu ya sera. Kwa sababu at the end of the day it's a democratic country. Pahali ambapo yule ambaye ana kura mingi zaidi ndiye atashinda. So vijana wakiamua tunapigia kiongozi fulani kwa sababu ya sera zake, yule ambaye ana kura mingi ndiye atashinda. Huyo mwenye ako na sera ndiye atashinda. Na akishinda utaona maendeleo. Kama example ya Peter Salasya, hakuwa na hela na amekuwa kiongozi na support ya watu wake, support ya watu wake. Na unaona mabadiliko ameweza leta kwake. Hiyo uongozi ndio tunahitaji. Wananchi wakiamua kubadilisha, wananchi ndio wanaweza badilisha, si viongozi tena. Ni wananchi wanaweza badilisha uongozi wa nchi hii.
Acha nisikilize kutoka kwake Rejoice. Naam.
Okay. Kwanza namuunga mkono kaka yangu alivyosema. Si kila kitu alichosema, lakini specific haswa alivyosema ya kwamba hizi nafasi za ishara, formal, position for formality ambazo zinatumika kublinden ama kufunga vijana macho, tunakatana nazo sana. Kwa nini nasema hivyo? Kumbuke kuwa huyu Sankara alisema ya kwamba, kiongozi Sankara alisema ya kwamba nchi ambayo, taifa ambayo haiendelezi vijana inajizika yenyewe. Hivyo hivyo vyama ambavyo haviendelezi vijana vinajizika vyenyewe, na vyama ambavyo pia haviendelezi vijana havina kesho, havina mustakabali. Kwa sababu gani? Ndiyo nimesema vijana ni viongozi wa leo, hivyo hivyo pia hao vijana bado ndio viongozi wa kesho, kwa sababu miaka ijayo nani atakuwa rais wa hii nchi? Ni vijana wa sasa hivi, ndio. Kwa hivyo iwapo tutaendelea kuwapa vijana hizi nafasi ambazo mimi huziita nafasi za ishara tu, ile formality, basi tunaua mustakabali na kesho ya nchi yetu. Hivyo ndivyo kujumuisha au nafasi ya vijana kwenye uongozi wa kisiasa. Hivyo ndo, it's that important, it's that serious. Iko na huo umuhimu. Na niseme kuwa Mbona mimi nasisitiza sana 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 vijana kuhusishwa kwenye nafasi za kisiasa? Si kuhusishwa tu, but kuhusishwa kwenye meza za maamuzi. Kwa sababu ukiangalia kwenye nchi yetu, takribani asilimia 77, 75% ni chini ya miaka 35, 35 years and below. Na kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Kenneth L. Pike alisema ya kwamba iwapo unataka kusuluhisha matatizo ya watu, basi asuluhishe kulingana na aliita emic perspective, yani kutokana na maoni yao wenyewe. Huwezi suluhisha matatizo ya watu kutokana na the ethic perspective, yani kutokana na maoni ya nje. Basi kama asilimia 77 ya wananchi wa Kenya ni vijana au wako below that 5 years, inamaanisha nini? Kwenye bunge saa hii, kwenye executive, kwenye uongozi mkuu wa hizi vyama, ni vijana wanafaa kuwa hapo, kwa sababu ni kijana mwenzangu anaelewa shida ya vijana. Inasema huwezi kuingia kwenye kiatu changu, mimi ndo naelewa kiatu changu mahali kinanifinya. Hivyo basi mimi nasisitiza vijana tu hawafai kuwa kwenye nafasi zenye ni ishara tu, yani for formalities.
For formality.
Vijana wanafaa kuwa kwa uongozi mkuu. Ndio.
Lakini kwa hizo miaka zote ambazo zimepita, wale vigogo wa kitambo wameonyesha there is no political goodwill ya kusaidia baadhi ya vijana. Na vijana wako tayari kubuni sera ambazo zitaweza kuwasaidia ndiposa waweze kupata nguvu.
Vijana wako tayari, na sisemi tu vijana wamekuwa tayari, si tangu sasa hivi, vijana tumekuwa tayari tangu juzi, tangu jana. Na uliona hata kwenye mwaka uliopita 2024, June 24th, tushaonyesha vijana ya kwamba tuko tayari. Umesema ya kwamba wale vigogo hawajaonyesha goodwill ya kusaidia vijana. Unajua kuna huu msemo wa Kiafrika, African proverb, inasema ya kwamba when the bird was still in a cage that was open, and the bird still believed that the bird could not fly. Vijana tuko na nguvu na tuko na uwezo na hatuongojei vigogo eti kutuambia kutupea uongozi. Nishasema takribani asilimia 75 ni chini ya miaka 35. Kwa hivyo mimi nawahimiza vijana wenzangu, tukiamua sasa hivi kubadilisha hiyo historia, tunaweza badilisha, na mimi naamini tutabadilisha. Tutabadilisha kwenye huu mwaka wa 2027 in the 14th parliament. Mimi naamini ya kwamba we will be done. Tutabadilisha haya maoni ya kwamba eti vijana hawana sauti bungeni, vijana hawana sauti kwenye Senate, vijana hawana sauti kwenye county assemblies, eti vijana hawana sauti kwenye executive. Huu ndio utakuwa wakati wa kubadilisha hiyo maoni yenye imekuwa kwenye historia.
Naam.
Na pia niruhusu tu ni encourage vijana. Hata Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba mtu yeyote asikudharau kwa maana wewe ni kijana, bali ukuwe kielelezo kwa maongezi, kwa uongozi, kwa imani, hata kwa upendo. Kwa hivyo hata Biblia inatusapoti, basi si wenyewe tujisapoti.
Asante sana kwa fungu hilo ambalo umetaja hapa.
Naam.
Acha nisikilize kauli za mwisho mwisho, tumebaki na dakika kama 5 hivi. Laban Lekishon, upande wa pili, kauli yako ya mwisho kuhusiana na vijana kubadilisha siasa na mienendo ya zamani ya siasa itakuwa namna gani? Kwa dakika moja tu. Laban?
Shukrani sana Kirobi. Mwisho ningependa tu kuhitimisha kwamba vijana wana kweli nafasi kubwa ya kubadilisha siasa, mfumo wa siasa Kenya, watakapoacha kama wenzangu walivyosema, kufuata sera, sio pesa. Vile vile kama wataweza kuungana pamoja, wawe na miungano ya vijana ili kwamba waweze kuacha kutegemea vyama ambavyo tayari vishakuwepo na vina ajenda zao na vigogo wao. Pia kama mlivyosema, kuwepo na Political Youth Fund, kama vijana wangekuja pamoja wakaanzisha sako za kwao, kwa mfano, wakajisupport wenyewe wanapojipanga kuelekea uchaguzi mkuu ujao, vile vile wakaingia mashinani wakawafunza wenzao, na vile vile wakaanzisha mashirika ya kijamii ambayo yanafanyia wananchi shughuli zao katika viwango vyao. Usingoje uwe tajiri mkubwa, uwe na nafasi kubwa ndio uweze kufanya jambo, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kwanza. Na pia Usipoteze mwelekeo. Kama kuna mtu ambaye unataka awe mentor wako kisiasa, muangalie, mdadisi, mtambue, umjue, ndiye aweze kupatia nafasi, kwa sababu kweli katika hali ya ujana kuna uwezekano kwamba katika ujana kuna mengi ambayo huenda usiyaone. Kuna wale waliotangulia wanasema kwa ule msemo kwamba wakati mwingine anayaona mzee kama ameketi, wakati mwingine kijana hawezi akayaona kama amesimama. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kuna baadhi ya barabara ambayo ya mienendo ambayo huwezi ukajua na barabara usiyoijua, kuna mwingine amepita pale na anaijua. Kwa hiyo tuweze kudadisi wale ambao tunajiunga na wao na tutaweza kubadilisha siasa. Ni vijana wengi katika nchi mbalimbali wameweza kubadilisha siasa zao. Utakapochukua hatua useme we need change, we need today, tuwe na nchi ya Kenya ama bara la Afrika, tuanze kujitegemea, tutaweza kufikia mabadiliko makubwa ya kisiasa. Asante sana Kirobi.
Naam, asante sana Laban Lekishon upande wa pili kutoka Norway. Sandra, je, vijana kuunda chama chao, kuna uwezekano wa vijana kuunda chama chao huru na kutumia kama chombo cha mageuzi ya kuleta mabadiliko ya ukweli? Kwa dakika moja.
Ndio. Shukrani kwa kunipa fursa. Ndio. Ninaamini vijana wakikuwa mentored vizuri, tunaweza we can form our own political parties. But the problem is that we, the Gen Zs, we tend to rely on nini, money, kutumika wakati wa siasa. Unaona? Kwa mfano mwanasiasa anakuja anakuambia wampe wapiga kura ama followers rather, like wapiga kura maybe 300, and then wanakupa pesa, and then after they've been elected they'll never want anything from you. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kulikomesha kabisa. Tuwe viongozi ambao they believe in themselves and they are principled, and I believe that we are going to take this nation in a better place.
Naam, asante sana. Titus, kumalizia kwa dakika moja, kusonga mbele, kauli ikuwe ni gani kwa vijana?
Sasa vijana wanafaa kuwajibika. They have the agendas, they have the ideal Kenya they want to have. So ni kuingia katika hizi vyama, jiunge na chama ambacho una trust it can cater for your need, not just in the youth affairs part. Kuna departments hizi zingine tunaona shida, kuna department ya health, ya interior security, tunaona shida huko. So it's upon us tuingie kwa hizi vyama because that is the avenue the Kenyan constitution gives us to give out our ideas and ways tunataka ikuwe improved.
Naam, asante sana. Bavon Simba.
What I can say is that young people should have solutions, should create solutions, should come up with solutions instead of destroying, you understand? So opposition of destruction does not build a country. But opposition that builds a country is an opposition where you bring change, you create change. If you have different views, you try and see, if someone has different views from you, you try and see how to build on your own views, on your own solutions, so that people can take your side of the story as the solution instead of the other side. So young people are many. As they have said, the young people in this country are the majority. They can bring change if they want to.
If they want to.
If they want to.
Naam, asante sana. Lucy.
About first, I'll go with about the Godfather political thing. I feel like youths are able to create youth political funds. They don't have to rely on godfathers. They don't even have to rely on them as their mentors. As youths, we can mentor ourselves. Let what others out there are doing be a bonus mentorship on us, yeah? Because these godfathers, they are the same people who are like, they limit new ideas and they like determine loyalty over someone's merit, yeah? So I feel like as youths, it's very possible for us to like create a political funds. As youths ourselves, we can come together. Tunaweza changa hiyo pesa sisi wenyewe. We have GoFundMe, we can use that to fund ourselves. We have even private sectors that believe in youths. They can fund us as youths. We can make a change. And also another thing is unemployment of the youths. Hatujaongelelea hiyo sana, but yeah, Youths wako na chances mingi sana, and especially when it comes to like government procurement, youths wapewe tenders. They need tenders because they can do business. Wamefinyiliwa sana.
Wamefinyiliwa sana. Rejoice.
Acha nimalizie kwa usemi wa mmojawapo wa baba wa Afrika, Nelson Mandela. Alisema kuwa vijana wa Afrika, vijana wa East Africa, vijana wa Kenya sio tatizo la kutatuliwa, bali ni rasilimali ya kuendelezwa. Na wanaodhani ya kwamba vijana wamenyamaza, niwakumbushe kuwa vijana hatujanyamaza, bado tumesimama kidete, hatubanduki, na tunasema ya kwamba nafasi zetu kwenye uongozi wa kisiasa ni kwenye meza. Basi kama hakuna viti zetu kwenye meza, tunavunja hizo meza. Hayo tu.
Maslin, kumalizia kwa dakika moja.
Ulinikata but ni sawa. So one thing I would love to tell the youth is run away from any youth that is telling you that kupiga picha in a political party inamaanisha you are excluded. Because all of us, we cannot be leaders, like hatuwezi lead. In a political party there is chairperson. We cannot have 20 chairperson. So ukiwahi sikia mtu anakwambia wewe kama wewe si vice kwa hiyo party, we toka tu. That person is lying to you and misleading you. Na huyo ni mtu mwenye unafaa kutoroka kwake sana. Murife. It is not a good idea to tell a fellow youth that kufagia party is something cheap to do. We cannot, we, for you to be a good leader, you have to allow someone else to lead you for you to have the experience. Yeah, and lastly, in political parties, we have a lot of chances apart from vying. So don't fix your mind in going for position. And lastly, money matters in political party, especially when you want to vie. Nobody should lie to you. Thank you.
Money matters.
Yeah.
Naam, asanteni sana kwa kauli ambazo mmetoa kwenye studio za TV47. Natumai tungekuwa na muda zaidi, lakini mwelekezi ananikimbiza sana hapa. Dakika 52 imekatika baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo, mtazamaji, mie sina la ziada na tamatisha mjadala huu. Saa 7 kamili nitakuwa na kupasha taarifa za saa 7. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia mchana mwema, na asanteni sana wageni kufika kwenye studio za TV47. Shukrani za zaidi. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tutakuwa tunakuja na mengi zaidi. Sibanduke mtazamaji.